Kwa jina naitwa Edina Abel Mwakilasa, ni mkazi wa mtaa wa Itongo. Jana saa 11 asubuhi alfajiri akatokea kijana mmoja anaitwa Juma ambaye ndo mtoa taarifa mtaa wa Itongo, taarifa zozote zinazotokea. Baadaye akiwa na king'ora anaita jamani, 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 anaita kila sehemu, anaambia mtoke mwende kwa ofisi ya kata mkaangalie kuna maiti imetupwa pale, kuna maiti mbili zimetupwa ofisi ya kata. Kwa hiyo wananchi wote hata mitaa ya karibu muingie wote mkimbie kwenda kuona manani hii maiti. Ikabidi tuamke ile saa 11, ile saa 11, saa 12 kasoro tukaamka, watu wengi wakaanza kuamka kwenda kukimbia, wakiwa wanakimbia kwenda kusikiliza. Basi wote tukakimbia kwenda ofisi ya kata. Tulivyofika ofisi ya kata tukawa tumekusanyika, muda unazidi kwenda. Akasema mimi naendelea kutangaza watu wote watoke waje waangalie hiyo mili. Basi tulivyofika pale ofisi ya kata hatuoni mili wala dalili. Tukamuuliza, akawa anafika Mwabulili Pendo, Mwabulili huyu bado anaendelea kutangaza, anasema kuna mili. Anasema ndio kuna mili tumeingiza jana usiku ofisini, tunamsubiria mwenyekiti na polisi kata waje watoe hii mili. Lakini baada ya muda kwenye saa 1 kasoro akawa amefika nani hii, huyu Juma ametoka kutangaza, watu wamekusanyika tukiwa kundi kubwa sana, wazee kwa vijana na watoto, wazee hivyo hivyo. Tulivyofika pale anatuambia tumefanyia hii triki kwa sababu watu hawatoki kwenye mikutano. Leo tumeamua kufanya hivi na watu wametoka hata ambao hawajawahi toka. Tulivyoanza kumuuliza akasema maiti haipo, ila tumefanya mbinu ya kunani hii kuwaita kwa njia hii. Kwa hiyo hapo kila mtu akawa amepatwa na hasira. Yaani wengine kila mtu akawa anaongea la kwake. Yaani ukatuitie kwa njia hii hapa. Mimi nikaendelea kumuuliza nikamwambia aliyekutuma ni nani? Tukiwa watu wengi wengi. Akasema mimi nimetumwa na polisi kata na ukiwa na mwenyekiti. Kwa nini unadanganya wananchi? Akasema ndio njia niliyotumia. Kwa hiyo kwa sisi wananchi imetuumiza sana.
Naitwa Brian Peter Kayage, ni mkazi wa maeneo ya mtaa unaitwa Mwitongo. Ilikuwa ni jana alfajiri majira ya saa 11 tukasikia filimbi na tangazo ikipita, aro aro, ndugu wananchi, mnataarifiwa kufika saa 12:30 kwenye uwanja karibu na ofisi ya ni kata ile ni ofisi ya kata, kuna miili ya ndugu zetu watatu, wawili wamekufa, iko pale, mje muitambue. Basi kama wananchi wa pale, mimi binafsi nikachukua nani ya kwanza kuamka na kuanza kuwataarifu wapangaji wenzangu, jamani, kuna tangazo linapita huko nje. Sasa mkishasikia tangazo zinatakiwa muende kama mlivyoelekezwa, mtii ile nani. Kwa hiyo nikaamsha, nikaona hawanipi ushirikiano, nikaenda nikaamsha jirani yangu mmoja pale wa ng'ambo ya pili, ndio tukaamka tukaenda eneo ambao tumeambiwa twende eneo la tukio. Kwa hiyo tulipofika pale ndio kukutana na wananchi wenzetu ambao kuna wengine kwa wakati wanatakiwa wawahi mashuleni, wengine wawahi kwenda kupakia watoto wanaenda shuleni. Lakini kwa sababu wametuambia kutokana na neno la mtangazaji tumeambiwa tusubiri hadi utakavyo kuja mwenyekiti ndo aitoe zile maiti amezifungia kwenye chumba cha nani, kwa sababu tukaenda kwa eneo la ofisi tukamulika, tukaona maiti hatuzioni, tukarudi tukahoji kwa mtangazaji, akasema maiti zimefungiwa na mwenyekiti kwenye ofisi ile pale. Kwa hiyo subiri akifika mwenyekiti ndio mwenye ridhaa kuitoa hiyo maiti. Sasa sisi kama wananchi kero yetu kubwa ni kwa sababu unavyotangaza tangazo kama hili hapa, unavyoambiwa kuna miili, sawa, mtu unashtuka, kuna watoto zetu, kuna ndugu zetu, tukatambue miili chanzo ni nini, ndio tunaambiwa. Tupo akasema chanzo ni kwamba hao wameuawa kwenye wizi. Sawa, haya maiti ziko wapi sasa tuzitambue, zipo humu ndani, subiri kwanza afike mwenyekiti. Kwa hiyo tumekaa mpaka saa moja kasoro, saa moja kasoro anafika kaimu wa mwenyekiti ambaye ndio Mwabulili, mwenyekiti akufi akiwa na huyo Juma, ndio tunaendelea kumhoji, umetuambia tuamke kuja kuangalia maiti hapa ofisini, mbona hatuoni maiti wala hatuoni nini? Anasema maiti tumeona, tukisema maiti mtatoka kwa wingi, lakini tungetangaza kusema mnatakiwa kwenye mkutano msingetoka kwa wingi. Sasa pointi yenu kubwa ni nyinyi, nini mmetuamshia hapa? Wanasema pointi kubwa nitakuwa mwashe taa za nje, alafu kuna wizi umetokea sasa, kuna vijana kama vijana grupu la watu 10 wanaingia kila baadhi ya nyumba, wanafanya uvamizi, wanavunja vioo vya magari, wanaiba vitu kwenye magari na kwenye nini. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuwaambia mjihimu hapa tumedanganya kwa kuna maiti lakini maiti hamna, ili muamke kwa wingi. Kwa sababu kuna siku ile itatokea litu lenye jambo lenye mfanano kama huu. Sasa hautakuwepo mwitikio, tutajua tunadanganywaga.
Mimi ninaitwa Joel Samuel Mtawa, nipo Jirani sana na mtaa wa Itongo. Limekuja tukio la jana, tunashangaa asubuhi tunatangaziwa kwa PA kubwa kwamba kuna tukio ambalo limefanyika kwenye ofisi ya mtaa. Hebu jaribu kuangalia hivi vitu kama hivi kwenye ofisi ya mtaa, mje muangalie maiti zipo pale, hawatamki idadi, maiti zipo pale. Wakati juzi tumeshinda tunahangaika usiku kucha kwa ajili ya mtoto wetu alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuogopea mambo ya maandamano. Wamekwenda kumwachia nani hapa Nane Nane, akarudi nyumbani usiku saa 9. Sasa ile ingekuwa limetokea vile, alafu mnaambiwa kuna maiti, si anasababisha watu kuweza kukata maiti, kukufa kabla ya wakati. Kwa maana hiyo wanatushtua, alafu sababu ya msingi tunakuja kuambiwa kwamba tungewaambia bila kuwashtua hivyo msingekuja kwenye mkutano. Hizi zote athari zinakuja kutokana na kutulazimisha kuchagulia watu ambao hatuwataki. Sasa wananchi wanaona ni bora wale wachagua walioweka pale ndio wanawaita kwenda kuwapa taarifa.
Mimi naitwa Rutufu Mwakajira. Mwandishi, tunashukuru kwa kufika kwenye eneo letu la kata Mwakibete. Kumetokea sintofahamu, hata taharuki kubwa siku ya jana asubuhi saa 11 ikapita PA ambayo inaonyesha wameilipia PA kwa ajili ya kutangaza tangazo la kifedhuri kabisa kwamba kuna maiti zimeokotwa ziko kwenye ofisi za kata, wananchi wote mfike pale ili mkatambue maiti. Watu kwa taharuki wakatoka kwenda kwenye ofisi. Lakini cha ajabu kumbe haliko, yani kwenye nyakati hizi ambazo watu wanapotea, watu wanakufa wao pasipokuwa na ufahamu, wanaamua kabisa kuzua taharuki kwenye jamii. Watu wanalalamika, watu wamefika kwenye mkutano, mwisho wa siku wanasema kwamba hakuna maiti hapa kwa sababu tunaita kwenye mikutano hamfiki, basi tumeamua tutumie hii trick ya kwamba kuna maiti, wakati kiuhalisia jambo la maiti ni jambo zito sana. Mtu kuliongelea, kuzua habari ya maiti ni jambo zito sana. Inaumiza kwa kweli, inaumiza kwa sababu kuna watu wamepotezwa ndugu zao, wamepotea vijana wao, bado hawaoni. Leo naenda kuzua taharuki kwamba kuna maiti.
Kweli tulipanga mkutano baada ya kutokea wizi kwamba tukemee huo wizi eneo husika, lakini tulipanga ili watu wajitokeze, tupite na kipaza sauti ili watu waonekane. Matokeo yake ile kijana ambaye alitangaza na kipaza sauti, si mseme kujiongeza, kaanza kutamka hayo maneno, na mimi nikiwa sipo, na mkutano tulipanga iwe saa 1, yeye alianza saa 11:30 kuwatangazia kwamba saa 12 mfike pale. Sasa nilipotoka pale, nilipotoka nyumbani kuelekea pale, baada ya kunipigia watu simu, nikakuta yule kijana ameondoka, na nikawaambia wananchi kwamba ni kweli tulikuwa na mkutano, lakini haya aliyoyafanya hakuagizwa hivyo, aliagizwa watangazie wananchi kwamba tuna mkutano wa dharura kwa ajili ya ile tukio la wizi. Sio maagizo yangu wala sio maagizo ya kamati ya mtaa kwamba tuliamua hivyo. Ni mtu tu aliamua kujiongeza tu kupanga maneno yake ambayo yanaharibu taswira nzima ya mtaa.